Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Kwa wengine ni tatizo hiyo thamani yako. Watu wengine ni shida ulivyo. Kwa hiyo kuna saa ulivyo tu hivi watu wanalia. Watu wanalia tu. Yaani wewe ukitokea watu wanalia, watu wanaumia, wanatetemeka. Hujapiga mtu, hujasemesha mtu, hujatukana mtu. Mtu akikuona mahali, yani hata kula anaweza akashindwa kwenda kula. Hivi kwa nini nimekutana na yule? Hivi kwa nini nimemuona leo? Hajakusemesha, lakini umetokea tu hivi. Umetokea tu hivi. Mtu aende kulala, analala saa 7 za usiku. Anaanza kufikiri na vile viatu nani alimpa hela akanunua. Hivi kweli Mungu zile nywele ndio anazoziga nazo eh? Jamani, dunia ya ajabu hii. Shida ya maisha yako ni thamani yako. Ukitaka wewe usipate shida, mwambie Mungu, ondoa vyote ndani yangu. Hakuna atakayekuwa na shida na wewe. Kwa sababu kuna wengine tunafika tunamwambia Mungu, Bwana, sasa mapito, hii shida nayopitia, kwa nini mimi kila wakati? Kwa nini napitia shida hivi? Kwa nini napitia mapito haya? Kwa nini napitia shida? Ukimwambia hivyo, nataka kumwambia Bwana, kwa nini uliumba vizuri hivi? Kwa nini unipa uwezo huu? Kwa nini unipa thamani hii? Kwa nini unipa hii? Kwa nini? Kwa sababu kinachopigwa mawe kina maembe. Ukitaka mawe yasije, puputisha maembe. Ila ukitaka kuchukiwa, zaa uwe na maembe. Sasa tutaishije? Kumbe thamani yetu ni matatizo yetu. Ukiwa wa thamani utakuwa na maadui wengi sana. Na hatufundishani kweli hizi. Ndio maana wengine wameenda wamemlaumu Mungu mpaka Mungu akaondoa uumbaji wake kwao, wakabaki ikabodi, wakaanza kulalamika tena. Siku zote thamani inajitetea, ina nguvu ya kujitetea.
Amen.
Thamani inadhihirishwa katika mambo mawili. Yaani thamani idhihirike, inadhihirika katika namna mbili: muonekano wa kitu na function ya kile kitu, utendaji kazi wa kile kitu. Kuna kitu kikiangalia tu unakiona cha thamani, hakijafanya chochote, lakini umekiona tu kwa macho, outlook yake ina value kile kitu kiangalia. Kwa hiyo thamani hupimwa kwa macho na kwa kazi. Kwa macho na kwa kazi.
Kazi.
Kwa macho na kwa kazi.
Kazi.
Like the best way of to value things ni kazi zaidi ya kwa macho. Hizo njia mbili zote zinatambulisha thamani. Unaweza ukapiga macho ukakaona kitu kazuri sana ukakathamini, ila hujui kazi hako kakitu. Ila unaweza kuangalia kitu ukaona kinavyofanya kazi ukakithamini. Si sawa eh? Kinavyofanya kazi. Na ndio maana kuna warembo wengi wanaweza wakaolewa kwa urembo, lakini wasiwe wife material. Si ni sawa?
Yeah.
Na wababa wakishagundua nimeoa tu mrembo, sio wife material, wanakaweka karembo ndani. Maana hakana kanachofanya. Kana kauso kazuri, kamwili kazuri, lakini kazi hakajui. Unakaona ni kamama kanyumbani, mume wake anaweza kali bilionea, li trilionea. Unasema mke wake huwa anakaaga nyumbani. Usimlaumu yule baba wa watu, hakana function. Kwa amekaweka nyumbani. Alikaoa kwa thamani ya kukaangalia, thamani ya macho. Kwa kamekuwa kama kaglasi kazuri kako nyumbani. Watu wanauliza, yani yule mke wa yule jamaa hatoki toki, atoke akafanya nini? Ataongea pointless, atamuaibisha jamaa. Si nyinyi hamjui siri za watu.
Ataenda kujichanganya kwa watu, maneno mawili matatu, jamaa atachoreka. Mke kumbe hazipo, eh? Mke kumbe hawezi, hazipo, hata hawezi kuongea. Kwa nini? Wewe tulia huko ndani bwana, nyonyesha. Kumbe jamaa anaficha ili analinda thamani. Lakini kuna kamama kanaolewa. Hey. Ni kale kanapatikana katika Mithali 21. Kenyewe ni wife material, ni ka kwanza asubuhi kuamka.
Amen.
Kanaona fursa, kanaona mambo, kanafanya vitu. Kenyewe ni kabunifu. Kanaweza kakasahau kupaka poda, lakini kasisahau mahesabu.
Amen. Hallelujah.
Maana kapo kwa ajili ya kuzalisha, kwa ajili ya kufunction. Thamani yake inatambulika kwa utendaji kazi. Wife material utaviona, fungua pochi zao, zimekauka kabisa, zikiwa na vitu vingi ni handkerchief na poda. Thamani inadhihirishwa na vitu vingapi nimesema?
Viwili.
Muonekano na utendaji wake. Sasa unapotafuta partner katika maisha, sio tu wa ndoa, hata rafiki, unatafuta outlook au function. Ulimpata huyo rafiki yako kwa utendaji wake au kwa mtazamo? Si sawa? Kwa mtazamo. Wewe kama ni dada unasema mimi napenda jamaa aliyepanda, mrefu, mwenye kifua, asiwe mnene sana, awe mrefu, mwembamba. Umeelewa? Nikimpata huyo, anakuja jamaa mrefu, mwembamba ulivyotaka, awe black. Anakuja black, mrefu, mwembamba. Alafu akija pale nyumbani mnatazamana tu namna hii. Alo, mwisho wa mwezi umefika, sasa tufanyeje mke wangu? Tufanye, yupo tu. Yaani yeye ni wakuvizia chenchi zako za mshahara wako. Kuna watu wako hivyo, kuvizia chenchi zako za mshahara. Mshahara umeingia, yeye ndiye anakulea timing. Hebu nikanunue ile Bible iliyoungua. Hebu unaweza ukawa na 10,000 hapo, nikanunue ile Bible iliyoungua, akishachukua chenchi hairudi kwa sababu outlook. Lakini thamani ya operations, functions ndio thamani inayohitajika. Mshike mwenzako mkono, mwambie furahi kuchukiwa
Furahi kuchukiwa zaidi ya kupendwa
zaidi ya kupendwa. Neno gumu.
sana.
Furahi kuchukiwa zaidi ya kupendwa.
Pendwa.
Kwa sababu upendo unaingiza watu kwenye mashimo, lakini chuki zinawaimarisha watu. Wanaochukiwa wanaimarika. Wanaimarika. Ukisemwa utamuomba Mungu, utafunga. Ukichekewa chekewa utakula chakula alfajiri mpaka usiku, kwa sababu umechekewa. Mtu mmoja akazungumza nikiwa kijana mdogo, akasema ikipita siku tatu sijakutana na kitu kinachotesa fahamu zangu, najiuliza juu ya wokovu wangu. Lakini sisi leo tukipata mwezi hatujapata shida, sio tunaona tuna Yesu. Uongo. Yaani tunasema Yesu wangu ni mkubwa, yani na wiki tatu sijakwazika, yani sina na raha tu. Huko patakuwa mbinguni, sio hapa. Huko ndio patakuwa. Hapa Paulo anasema nayaweza mambo yote. Yapi? Yapi yale mambo? Katika yeye anitie nguvu. Nguvu za kufanya nini? Ili aitwe Bwana wa mabwana, ilibidi malaika waje wamtie nguvu. Leo si unamfurahia Yesu? Usingempata huyo Yesu. Unajua Mungu angeweza tu grace akasema pale mbinguni, Yesu sasa wewe nenda duniani kawakomboe wanadamu. Akashuka tu mzee pap, asiwe na vita yoyote kwa serikali yoyote ya Kirumi, atembee atukomboe. Lakini huyo Yesu huyo ingekuwa leo tukifikia kwenye magumu hatuna reference kwake. Mnanielewa? Tukifikia kwenye mazito kwa tuna reference kwake.
Tungechukua wapi ili atupe nguvu ya kuvuka? Mungu akamwambia nenda, utapigika bro, utapigika. Kama yeye alipigika, wewe unataka tu jamani mimi sitaki makwazo, hata yuko yenu nitawaachia. Mi nataka tu nimwabudu Mungu wangu. Pastor, hata vyeo sitaki kanisani. Mimi nataka nikae kanisani, sitaki nafasi yoyote. Nataka niende mbinguni, sitaki shida. Utaishia kuwa mzinzi, mlevi. Daudi wenzake wako vitani, yeye huyo gorofani anavuta upepo madirishani, watu kule wanapigwa mishale tu, mfalme yeye anavuta acheki. Nini kilichotokea utakijua. Wasiotaka matatizo wanayapata makubwa hata wale zaidi ya yale walioyakataa. Lakini wanaojua kwamba matatizo ni madaraja ya kwenda kwenye utukufu wa Mungu, waogopi matatizo.
Amen.
Thamani yako ndilo tatizo lako. Ili ujulikane wewe ni wa thamani, it's how, ni kwa jinsi gani umekutana na dhoruba kadha wa kadha.
Kadha.
Kwa Simon, kumbe mapito tunayoyapitia ni kwa sababu sisi ni wa thamani. Joy, matatizo ya watoto wako yanafunua how mother you are. Shida unazopitia zinadhihirisha wewe ni mtu gani. Huna tatizo lolote, hakuna mapito yoyote, wewe ni bure kabisa. Lakini ukipitia matatizo yanaonyesha okay, yule ni Paulo. Yale mawe yote ya nini? Ni kwa sababu amebeba kusudi la ajabu kwenye maisha yake. Wenye kusudi wanapitia vita, wanapitia matatizo, wanapitia maneno. Yaani vinywa vya watu vinasema tu, vinasema tu. Hata hapa nilipo kuna mtu amekaa pale anasema yule naye anaongea ongea, wewe unaniinua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani tunainuliwa na maneno ya watu. Kuna watu, Susan, waliaminiki kwamba wewe mwaka huu humalizi. Waliamini. Kumbe hawakujua ndio wanaokufanya umalize. Waliamini hatoboi yule mwezi wa 7 chinja, tunamaliza, haendi mwezi wa 7. Wakisema haendi, kuna Susan wa ndani anayesema nayeweza mambo yote katika yeye anayenitia nguvu.
Amen. Amen.
Sikiliza, matatizo yanatupa nafasi ya kumthamini Mungu tuliye naye.
Amen.
Bila matatizo tusingemthamini Mungu tuliye naye. Raha hazimthamini Mungu. Kwa kuna wakati Mungu anaacha wachawi watu kanyage kanyage ili tumpende. Hebu mwambie mwenzako, matatizo utakaoniletea ndio daraja nitakalovukia.
Amen. Ndio daraja
Sema tena, matatizo utakaoniletea ndio daraja la kunivusha.
matatizo nalo ndio daraja la kunivusha.
Sema mwaka huu lazima nivuke, lazima niende, lazima nifanikiwe, lazima nishinde.
Mwaka huu lazima nivuke, lazima niende, lazima nifanikiwe, lazima nishinde.
Hapa na dada hata kumjua simjui, wewe na mama yako si sawa? Kilichokuleta hapa nini? Matati. Lakini ukikaa hapa si unasikiza injili, si kuna vingine unajifunza. Kumbe walikuloga kiuno kiteseke ili uje usikie thamani yako ni tatizo lako.
Amen.
Kama sio mke wa Potifa, Yusufu asingekuwa waziri mkuu. Kama sio kusingiziwa uzinzi na mke wa nani? Kwani alipelekwa gerezani kwa kosa gani? Gerezani akafanya nini? Akatafsiri ndoto. Sawa, gerezani akafanya nini?
Akatafsiri ndoto.
Tatizo la kupeleka kuwa daraja la kufikia lengo la maisha yako.
Amen.
Sikiliza, furaha sio daraja ya lengo la maisha, bali matatizo ni daraja la lengo la maisha.
Yusufu kama sio mke wa Potifa asingeenda gerezani, akapata nafasi ya kufunua hatima yake na kipawa chake akiwa gerezani. Ndipo alitafsiri ndoto. Anapotafsiri ndoto, habari zikaenda ikulu. Kama sio gereza asingekuwa waziri mkuu. Na wewe hilo unalolipitia ndilo daraja la kukupeleka unapotakiwa kuwa.
Amen.
Acha kusema Mungu, kwa nini umemruhusu yule mama akataka kunibaka? Kwa nini umemruhusu yule mama? Wewe unataka useme Bwana, umeyaleta haya ili jina lako litukuzwe.
Amen.
Umeyaleta haya, umeyaruhusu haya ili jina lako lifanye nini? Litukuzwe.
Litukuzwe.
Mgeukie mwenzako mwambie usilie kwenye mateso.
Usilie kwenye mateso.
Yashinde mateso.
Yashinde mateso.
Sasa mambo matatu. Thamani ya mtu inatambulishwa namna ya kitu kilivyoumbwa, kilivyotengenezwa, uumbaji wa kitu. Na hapa wanangu mnisikilize, ndio maana nawatabiria kumaliza mwaka vizuri. Huna thamani nje ya kutengenezwa kwa thamani. Yaani thamani ni matengenezo meka. Na ndio maana wamama wengi waliopata shida ya kuzaa walitegemewa kuzaa majitu. Vita vya uzao kwa mwanamke yoyote au kwa mwanamume yoyote ni kwa sababu watoto wa mama yule sio watoto, ni asset. Kuna mtu ni mtu kwa maisha yake na kuna mtu asset kwa jamii. Mashetani yakiona huyu ni asset, huyu mama amebeba kizazi cha kutoa asset, cha kutoa viongozi, mabilionea, matajiri. Aisee, hichi kizazi kitapigwa vita. Kitapigwa vita hichi kizazi. Kitapambanishwa, kitateswa, kitaminywa, kitang'ang'aniwa. Kwa nini kitazuiwa? Atakayezaliwa atakuwa kwa faida ya kina nani? Kama sio kwa faida yao, utashangaa tu pale mtaani shetani anamvaa kamama kamoja jirani, kale nako eti kameolewa, nitahakikisha akazai. Unamuuliza kwa nini unahakikisha akazai? Sitaki tu. Yule hajui, shetani ameona kinachoenda kuzaliwa sio cha kawaida. Wewe tuangalie Biblia. Let us see in Bible about a Moses. Moses anagharimu watoto wa miaka 2 kushuka chini wote kufa. Wewe unafikiri kwa nini wale watoto waliuawa? Aliyekuwa anatafutwa ni huyu Moses. Lakini shetani apitia pembeni eti hawa wanawake wa Kiebrania hawa wakizaa wanaongezeka, watatushinda, watakuwa majitu. Sasa watoto wakizaliwa tu tuue. Mpango wa shetani kwamba kati ya watakaozaliwa miaka hii miwili kuna dude litakuja linaloitwa Musa. Likija hilo litawatoa hawa kwenda nyumbani. Shetani anajua kesho. Sasa tufanyeje? Tupite mbali, tupitie mbali. Na ndio maana mimi nasema kama kuna mtu atapitie wanasiasa au wanaharakati au Gen Z kuchukua maisha yako, asipitie mbali. Wewe muone, mwambie hapana, mimi sifi.
Amen.
Amri ikatoka wauawe watoto. Kumbe anatafutwa nani? Musa. Watoto wote miaka 2 mpaka siku moja wakauawa. Lakini yule aliyeumba thamani, glory to God, yule aliyeumba thamani, yule aliyemkusudia Musa, thamani ina nguvu ya kutetewa na kujitetea.
Amen.
Akasema mtaua wote ila sio yule. Nini kinatokea? Haya, anzeni kuua. Mungu akamwambia anzeni kuua. Huyu ninakusudi naye, anzeni kuua. Wakaanza kuua, wakaanza kuua. Musa kanazaliwa, watoto wanauawa. Kakazaliwa. Mama yake akasema sasa Bwana, mimi napeleka mtoni nikaacha huko na safina. Kama ni riziki itakuwa riziki, kama sio riziki haitakuwa nini?
Riziki.
Akachukua na kisafina peleka mtoni, akaacha akaenda zake. Thamani inajitetea. Musa kako kwenye maji baridi, kako kenyewe kamekaa. Sikiliza, Hakana thamani ya kuonekana kwa sura, lakini Mungu akaangalia operation ya Musa kwamba hili ni jitu litawabeba Israeli kwao.
Amen. Amen.
Mungu akaangalia akaona, pale kuna jitu, nifanyeje? Na yeye akapitia mbali kama wao walivyopitia mbali, akawapa watoto wa nani? Watoto wa Farao, akawapa jasho, kaogeni. Leo hamuogi nyumbani, mkaoge mtoni, kaogeleeni, kachezeni, chezeni maji. Vidada vile vikaondoka vikaenda kuchezea maji, pwa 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 pwa. Kamoja kuna kasafina kale, kukasogelea, kuna mtoto ndani. Mtoto wa Mwibrania ametupwa. Katoto akaona Musa kama kamdoli. Jamani, mimi akakata uwawa. Haka kama sina kamdoli kule nyumbani, mimi naenda kumwambia baba, haka ni kama kamdoli kangu, hakata uwawa.
Amen.
Akaendelea kwa nyumbani, haka akata uwawa, baba, nimekaokota, ni kama kamdoli kangu, nitakacheza nako. Jamaa akakua. Jamaa akafanya nini? Akakua. Akawa mtu mzima. Thamani ikafanya nini?
Mm.
Ikajitetea. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Akatafuta mama ambaye wa Kiebrania ambaye amezaa hivi karibuni lakini mtoto ameuawa. Akaitwa yule mama yake Musa, Miriam. Kwamba kuna mama mmoja hapa analia, maziwa yanamdondoka tu, ambaye mtoto wake ameuawa juzi juzi, anaitwa Miriam. Nimemwona analia kwa mtaani, tumchukue huyu. Kumbe ndiye mama yake. Wewe achana na thamani bwana.
Amen.
Miriam na yeye anajua hapa ni kusudi. Anaonyesha kama sio, chukua mtoto wenu kwanza, ananing'ata. Kumbe ndiye mtoto. Thamani inajitetea. Zaburi 139, Zaburi 139 mstari wa 13.
Inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu. Mgeukie mwenzako mwambie, wewe uliumbwa na nani?
Wewe umeumbwa na nani?
Yule mzee kule kijijini eh?
Hapana.
Hapana. Daudi hamzungumzii Yese.
Mm.
Hakuna mahali popote Daudi anamkoti Yese.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Au mwandishi hamkoti mzazi wake. Anasema maana wewe ndiwe uliyeniumba.
Ndiwe uliyeniumba.
Kumbuka thamani yako ni kwa sababu umetengenezwa vizuri.
Amen.
Sasa umetengenezwa na Mungu, alafu unataka watu wakuchekecheke? Lazima wakuonee wivu.
Mm.
Lazima, sikilizeni, maandiko yanasema wote waliompokea aliwapa uwezo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wa kusogezwa sio kuwa watu wa Mungu, wa kusogezwa kuwa watoto wa Mungu. Yaani kama alivyo Kristo Yesu, sisi ni wadogo zake pale. Sasa watu watakuchekea.
Amen.
Yesu walimchekea eh?
Hapana.
Wanangu, Yesu walimchekea?
Hapana.
Walimsengenya?
Mm.
Nakumbuka alikuja Pilato akasema, mimi sioni mtu huyu hastahili kufa. Akamwambia jamani, hastahili, muachieni, mrudini mumwachie. Wakasimama na vifua, wanawake wanapiga matumbo yao, wamefunga viuno vyao, wanaume wanapiga vifua, wanasema asulubiwe, asulubiwe, muachie Baraba, Yesu asulubiwe. Pilato amefanya nini? Wasema hapana, asulubiwe, asulubiwe. Kumbe walikuwa wanatuwakilisha wa Tanzania kwamba Baraba akiuawa hatawaokoa Tanzania, lakini tuna mtu wa thamani anaitwa Yesu asiye na hatia, asulubiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nilipopata mafunuo nikaanza kuwapenda Wayahudi, maana wangeahirisha kifo cha Yesu, leo sisi tungekuwa bogus duniani. Lakini sikiliza, mwana kondoo aichukue dhambi ya watu wengi akapelekwa kuuawa. Wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Hii ina maana ya kwamba damu yake iwe kwetu Wayahudi na Watanzania na Wajapani, iwe iende ikasafishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana anapokuja Yesu anaongea neno la ajabu. Wanasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa Kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya ile damu yake iliyomwagika msalabani. Kwa hapa mnavyoniona mimi, okay, mimi ni mtoto kamili wa Mungu, nimeumbwa na Mungu, sijaumbwa na Eliyewaha. Na ndio maana hakuna mchawi sanawari anayeweza katisha maisha yako.
Amen.
Wewe sio wa kawaida, una thamani, ndio maana unatafutwa.
Amen.
Sikilizeni watumishi wa Mungu, watatutafuta sana, watatusema sana, lakini sisi hatuna original ya Eliewaha Same. Sisi hatuna original ya Gideon Sekei. Sisi original yetu iko mbinguni. Ndio maana mwandishi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Ilipokuja corona, tukaiambia corona, tunajua umetumwa kukatisha maisha ya watu, lakini wewe corona sikiliza, hapa sisi ndani yetu yupo muumbaji. Corona sikiliza, ndani yetu yupo muumbaji.
Amen.
Tanzania itakuwa salama.
Amen.
Afrika, Tanzania peke yake haikuwa na lockdown. Tanzania peke yake hatukufungiwa ndani. Yule mzee mwenda zake yule, kwa hilo Mungu wa mbinguni alimtumia. Alikuwa anasema msiwe na hofu, msiogope. Akakataa, tukamuunga mkono, tukasema na sisi tunasema Watanzania tuko na Yesu, tuko na Bwana wa mabwana, tukawa salama. Ubora wa kitu ni utengenezwaji wa kile kitu. Mgeukie mwanzo umwambie hivi, wewe umeumbwa na nani?
Hivi wewe umeumbwa na nani?
Umeumbwa na nani? Kama hujui mtengenezaji wako utatishwa sana. Utaanza kusikia kapumu kanakuja, nitakufa, nitakufa. Wewe muasisi wa kifo ndiye amekuumba. Yesu ndiye ana maamuzi ya kifo. Malizia yale maandiko.
Uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Yeye ndiye aliunga. Kumbe Grace, si tuko kule ndani kwa Linus, anashuka mzee anaunga kwamba wewe mfupa ingia hapa. Uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Muangalie mwenzako mwambie nimeumbwa Bwana.
Nimeumbwa Bwana.
Acha kunichezea chezea.
Acha kunichezea chezea.
Mwambie wewe hujaona figa yangu ya rohoni.
Hujaona figa yangu ya rohoni.
Wewe unaniangalia hii ya nje.
Unaangalia hii ya nje.
Bwana mwambie ndani nimeungwa ise.
Ndani nimeumbwa isee.
Hey, wangapi wameungwa vizuri huko ndani? Sema nimeumbwa Bwana, nimeumbwa.
Amen. Nimeumbwa Bwana.
Huyu jamaa anajitambua, anajielewa kwamba nimetengenezwa, nimetengenezwa. Na mimi nataka kuambia katika watu waliotengenezwa na wewe umetengenezwa.
Amen.
Amen. Acha kukodoa macho, ningekuwa cream kama yule. No, wewe sio hiyo structure. Ndugu zangu, niwaambieni kweli, tumetanganywa na shetani, tukamlalamikia Mungu, tukamkosoa Mungu kwa kuangalia hili lidude limavumbi litakalorudi mavumbini. Uumbaji wa Mungu unaanzia rohoni. Mwanzo sura ya kwanza, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Sura ya pili wakasema tufanye tu. Hayo macho hayo ya nje hayafanani na ya Mungu, yale ya ndani ndio yanafanana na ya Mungu. Na ndio maana kuna wakati mambo hayaendi, vitu havikanyagi, giza linaonekana, lakini macho ya ndani yameona kule mbele. Wewe unasema mimi nitaweza. Isaya, mimi nilikuwa nacheza mpira. Kuna jamaa mmoja sitasahau pale Isagehe kuelekea Kahama, mwezi wa 6 Wasukuma wamevuna mazao, kwa ni maligi yanaendelea. Tulikuwa tuna kombe la kugombania ng'ombe, pangwa kikundi cha nilipokuwa nasoma na wanakijiji, tukaenda fainali. Tunaenda fainali, namba 9 wetu, beki namba 5 full back wa timu pinzani aliruka juu akamkanyaga miguu pale pale upelekwa hospitalini ili tu tusiweze kuwashinda. Kule nje ya uwanja tumeenda half time, watu wanalia machozi, ng'ombe tumeikosa. Tumefungwa hapo goli hizi, ng'ombe tumeikosa. Rafael Mlemela sitamsahau, amevunjwa miguu. Kwa hiyo hatuna center forward aliyetumaini letu. Nje ya uwanja jamaa tumetoka tu, akaanza kumwambia kocha, kocha usihangaike, 9 nitagonga mimi. Tunamshangaa, maana hata kwenye mazoezi anabutua butua, maana alikuwa havai hata viatu, yuko peku, anaitwa Matongo. Matongo yuko peku, hatumuelewi.
Kocha anazungumza, au namba 8 apande acheze center forward, hebu wewe Fred utapanda utacheza. Kocha, nipe dakika 10, 9 nitagonga. Kanyaga chini, sema haleluya.
Haleluya.
Lile jamaa alikuwa anaongea kutoka ndani ya moyo. Na wewe wakati mwingine mambo yakiwa magumu, semea ndani ya moyo. Maana maandiko yanasema aliye dhaifu ndani aseme mimi nina nguvu. Akasema 9 nitagonga mimi. Tukamgomea. Inakaribia dakika 15 za kuisha, ametukera. Tukajikuta watu wanasema kocha muache bwana, mpe, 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 mpe acheze. Alafu akatolewa namba 11 wetu, sitamsahau. Akatolewa, hebu pumzika, huyu aingia, wewe utaenda pale, huyu acheze, wewe Matongo. Dakika 10 na kuangalia, akavuruka kwanza, akarukaruka, akazunguka uwanja kwa dakika 2 zile, mara 2 anakimbia, jasho ikamtoka, mpira ukawekwa katikati. Matongo ndiye anauanzisha. Matongo aliuanzisha tu hivi, ukaenda, yeye akaenda mbele moja kwa moja, kama anajua mpira utamfuata, aliucheza tu namna hii, akakimbia mbele, maana kazi yake alijua ni kumwaminisha kocha. Aliyepokea mpira akamwona Matongo anaenda, hakumpa Matongo, alipiga mbele ya Matongo, aliondoka kama pikipiki, hana viatu. Tulichoangalia yeye na mpira wako golini, yeye na mpira wako ameingia na mpira golini, anaunyanyua anarudi nao katikati ya uwanja. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Wangapi wanataka mwezi wa Disemba uende na mpira wako golini? Nenda na biashara yako golini, nenda na maisha yako golini, wasikuzuie hao katika jina la Yesu. Naona malaika wako hapa na Roho Mtakatifu. Kuna neema ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana akupe neema na uwezo, uumbaji wa Bwana utembee na wewe, wasikuzuie tena wala kukuchelewesha.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kukati story hiyo, Jackson, tuliona maajabu siku ile. Ndani ya dakika 15 alizopewa, Matongo ametusawazishia magoli haya matatu.
Matatu.
Wale jamaa wakamwekea watu watatu watatu wa kumkaba. Watatu watatu. Matongo anapoenda wanaume watatu wanatembea naye. Anapoenda wanaume watatu wanatembea naye. We, dakika za nyongeza 3, Matongo aliwatoroka toroka ambao haijawahi kutokea. Maana waliacha sasa kucheza mpira, wako na Matongo. Mimi najua kuna watu wengi wameacha kazi zao, wako na wewe tu. Wako na wewe tu. Atamkia wapi? Ataenda wapi? Wako na wewe. Sikiliza, there is still a way.
Amen.
Kuna njia bado.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna njia bado. Njia una gani tokea? Tukapata kona. Mtamwenda wote kwa Matongo. Alafu wote tukaenda mabeki mpaka kipa wetu, na ni dakika za mwisho, kona ikiisha tu mpira unaisha, ikipigwa wote tukajaa kule. Kwa hiyo ina maana tukijaa kule lazima mtu man to man to man, sio Matongo tena, man to. Kona ikapigwa. Kilichotokea, tuko huko ni Matongo akaikimbia, akawaacha wote, akapokea kona, akarudi kama anaenda golini kwetu, wakamfuata, akageuka hivi, wote wamepita, mchezo ukaisha. Mwambie mwenzako 9 nitagonga mimi.
Tisa nitagonga.
Mwambie mwenzako 9 nitagonga mimi.
Tisa nitagonga mimi.
Wangapi wanataka warudishe na waongeze magoli?
Amen.
Sema biashara yangu inaenda.
Biashara,
Sema afya yangu inaenda.
afya yangu inaenda.
Sema watoto wangu wanafanikiwa.
Watoto wangu wanafanikiwa.
Hakuna wa kunirudisha nyuma.
Amen.
Namna ya kutengenezwa. Mwambie mwenzako umetengenezwaje wewe?
Ulitengenezwaje wewe?
Kwa jinsi ya ajabu. Thamani ya mtu inatambulishwa kwa namna alivyoumbwa, alivyotengenezwa. Kampuni gani imekutengeneza? Kiwanda gani? Unatokea kwenye factory ipi? Taasisi ipi? Wewe baba yako wa kiroho ni nani? Umezaliwa kiroho na nani? Nani amekutengeneza? Umetokea wapi? Asili yako ni ipi?
Yohana 1 mstari wa 13.
Waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu
wala si kwa mapenzi ya mwili.
wala si kwa mapenzi ya mwili. Yaani sisi hatukuzaliwa kwa damu. Sisi hatukuzaliwa kwa mapenzi ya damu wala kwa mapenzi ya mwili. Ndio maana nimeambiwa na Mungu, maroho yanayokufuatilia kutoka kwa wazazi wako na kwa ndugu zako tuyaambie hapana hii Disemba.
Amen.
Hatujazaliwa kwa mapenzi ya damu wala kwa mapenzi ya mwili.
Mwili. Wala si kwa mapenzi ya mtu,
Wala sio kwa mapenzi ya mtu.
bali kwa Mungu.
Bali kwa Mungu.
Mungu.
Kate jicho mwenzako mwambie acha kusifusifu wanadamu.
Acha kusifusifu walionao.
Msifu Mungu kwanza kabla ya baba yako.
Msifu Mungu kwanza.
Unajua mzee amesema, mzee amesema, mzee amesema, inabidi tu niache kwenda kanisani, maana mzee amesema, niache tu kwenda kanisani, niache tu wokovu, maana mzee amesema, mzee amesema. Wewe huyo mzee huyo kuna siku hana la kusema juu yako, ila yule ana la kusema juu yako. Si kwa mapenzi ya mwili wala kwa mapenzi ya mwanadamu. Thamani yetu ni kwa sababu tumetoka huko juu. Yaani mimi okay, kumbe Eliyewaha hausiki. Yaani Eliyewaha alishughulika na hili lidude tu hili. Hili. Sawa? Ambalo hili halina thamani. Sawa? Ndio maana akasema value ina katika kuonekana na function. Sawa? Hili halina thamani. Unaweza kuona bonge ya mtu handsome, mwambie aongee. Anaongea vitu vya juzi. Ma bonge handsome namna hiyo. I say, hivi unaelewa nini kinachoendelea wakati wa vita ya kwanza nini na nini, na kwa vita ya kwanza vita ya kwanza mama yeo walikuwa wanapigana. Yaani haelewi. Kwa sababu hili lidude la nje hili. Yaani usilijivune nalo. Hili baba yako ajivune nalo na mama yako ajivune nalo. Lakini kuna mtu huko ambaye yeye si kwa mapenzi. Unaweza kuona kajama kana mguu mfupi hivi. Kana mguu mfupi, we kakitema madini kwenye kinywa, wote mnatamani msikilize mpaka asubuhi. Unasemaje? Hem, tueleze, ulisikiaje? Huku pako vizuri huku. Nafsi, nyota zimesheheni, kipaji kimejaa. Akizungumza watoto wanakaa hivi. Siku moja wakajiuliza, huyu si mtoto wa seremala huyu? Huyu si mtoto wa seremala huyu? Mbona ana hekima ya namna hii? Mbona anaongea mambo ya ajabu yasiyo ya kawaida? Mbona anazungumza mambo, si mtoto wa seremala huyu? Ule uumbaji wa Mungu. Na ndivyo tulivyoumbwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu watakusubiri uchoke, huchoki. Ukate tamaa, ukate tamaa. Uwainamie, huwainamie. Wajiuliza nini? Kumbe huku wewe ni kadada tu, au kakaka tu, au kamama tu, au kababa, lakini ndani una misuli isiyo ya kawaida.
Amen.
Si mapenzi ya Mungu. Sasa mtu wa namna hiyo lazima uwe tishio kwa watu. Lazima ukipita watu wasengenye kidogo. Wewe ukiona ukipita hakuna mwenye muda na wewe. Yaani kuna watu mkienda mahali utafikiri hujapita. Utafikiri hujafanya nini? Hujapita. Ukishajua ni hivyo, jua umemalizwa. Umemalizwa kabisa. Unatakiwa ukipita mahali watu wanapiga yule anapita. Ndio anatoka wapi? Anatoka kazini, anatoka kazini. Wewe unajua anafanya kazi wapi yule? Oh, huyu unajua ile biashara yake? Nenda pale katikati pale lile duka lile. Lakini pita wewe. Utashangaa mtu mliyesoma naye alafu aise umenisahau. Za kwako bwana. Yesu anisaidie. Hujawahi kukutana na mtu kabisa, unakuja vile unasema utamsalimia, mmekaribia umemsahau kabisa, ampita unafaa kushtuka. Hajawahi kukuta hiyo? Amepita kabisa yani sorry ilikuwa nikusalimie. Lakini kuna mtu tangu anakuja kule unaona unachelewa kukutana naye. Grace, shalom, kumbe anakuja. Kumbe anakuja. Lakini unaona yani unachelewa kukutana naye maana amesheheni mavitu, unatamani salamu yake. Lakini poa, unaachwa upite. Lakini vipi sasa siku nyingi ndio unini, yani hapo ni kwamba unavuta vuta useme Ase, una kazi siku hizi? Yaani unasalimia uvutwe ili ushangae mkono juu una mavitu. Lakini huna mavitu watu na unasimama tu, unasimama, unategemea tu mtu anaweza kajikuna tu akasema tayari ya Yesu asante. Kitu kinavutwa. Sasa huyo akija kule, shalom, shalom, na umpi nafasi ya kupishana, yani unamuendea hivi ili msimame naye kidogo. Anaweza kaa na neno lenye faida kwako. Unasikia simu yake inaita, simu yake inaita. Hujawahi kumpigia mtu simu unaongea naye ukaambia hapo kata kidogo, kuna simu imeingia. Hujawahi kuambiwa na mtu kata kidogo kuna simu imeingia? Wewe unaelewaga maana lile neno, eh? Ukiambiwa hivyo nenda kamuombe Mungu ainue thamani yako. Kata kidogo kuna simu imefanya nini? Imeingia. Watu na hawawezi kujificha. Yaani huwezi kuficha ndani ya mioyo. Unasema kata kidogo kuna simu hapa niipokee, kata kwanza, kata kwanza, kata kwanza. Unasema jua ile imezidi hii yako. Ile imezidi hii yako. Sasa yako ndio ile ya kukata zingine. Mwambie mwenzako yako hiyo ya kukata zingine,
Kwa hiyo ya kukata zingine.
sio ya kukatwa. Jina la Bwana libarikiwe. Namna kilivyoumbwa. Nataka nimalizie hapo. Weka mkono wako kichwani. Kama kuna namna uumbaji wa Mungu umeharibiwa, ng'ang'ana leo. Ng'ang'ana leo Mungu akuweke sawa. Akuweke sawa. Maana wewe hujaumbwa kwa mapenzi ya mtu wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mapenzi ya Mungu. Wanaokuchukia ni madaraja yako ya wewe kusonga mbele. Thamani yako ni namna ulivyotengenezwa, namna utakavyodumu katika ubora na namna ya utendaji wako. Usiogope maneno ya watu, yawe yana sababu hayana sababu, usiyaogope. Usiogope kulogwa. Usipoteze muda kujadili wachawi. Jadili ushindi ulioupata kupitia Kristo Yesu. Usiogope magonjwa. Usiweke moyo wako kwenye ugonjwa ulionao. Kila ukiamka unauwaza ugonjwa huo, unaliwaza tatizo hilo. Waza aliyekutengeneza kwa thamani. Shetani anapenda uwaze kinachokutesa. Kinachokutesa usipokiwaza sio mateso, bali ukikiwaza ndipo kinakuwa mateso. Acha kuweka kituo cha mawazo yako kwenye pito lako. Weka kituo cha mawazo yako kwenye ushindi wa pito unaotegemea. Wewe sio maskini. Asili yako hutokani na umaskini. Sisi si kwa mapenzi ya mtu wala kwa damu, bali ni kwa mapenzi ya Mungu. Ona pito lako kama daraja lako. Ona kukosa kwako kama ndio njia ya kupata kwako. Usilie kwa mateso ulio nayo, lia kwa kumsifu Mungu kwa ajili ya kuvusha kwa hayo mateso hata kabla hujavuka. Waonyeshe wanaokutesa huteseki hata kama wanakutesa. Ndio njia ya wewe kutokuteseka. Jitahidi kuiweka miguu yako kwenye uwanja wasioshindwa hata kama kuna mazingira ya kushindwa. Acha kuwaza siku zote ulioyashindwa, hayataleta ushindi. Waza siku zote ulioyashinda, yatakupa kuweza ulioyashindwa. Maumivu yasikupe maneno, bali uzima ukupe maneno. Unaweza kuugua mguu, usiseme ya mguu, sema ya jicho lisilouma. Ukisema ya jicho lisilouma, yatasaidia mguu usiume. Unaweza kuwa na maumivu ya kichwa, acha maneno ya kichwa kinachouma, sema maneno ya mkono ulio mzima.
Maneno ya mkono ulio mzima yatageuza kichwa kisiume. Usipeleke akili yako kwenye kile kilicho na shida. Weka hazina ya moyo wako kwenye kile kilicho na mema, maana mema mengi yataondoa maovu machache. Njaa moja isishinde shibe nyingi ulizozipitia, maana una shibe nyingi, ndio maana hujafa, upo mpaka leo. Njaa ni chache zaidi ya shibe. Endelea kusema hizo shibe, maana utakazosema hizo shibe zitaendelea kufukuza njaa. Ila wale wasiotupenda wanataka tuseme njaa, tujadili juu ya kidole kinachouma zaidi ya kujadili juu ya mkono ulio mzima. Na kunenea katika jina la Yesu, acha kuweka mkazo kwenye pito ulilonalo, weka mkazo kwenye daraja linalokuvusha. Imarisha hilo daraja. Daraja lako ni nini? Daraja lako ni ile imani ya kuona hilo pito ni dogo zaidi ya Mungu uliye naye. Na kutamkia katika jina la Yesu, unapoanza kesho tarehe 1 mwezi wa 12, ndoto zote za maisha yako ulizokuwa nazo zikatimie.
Amen.
Na kutamkia katika jina la Yesu, mwezi wa 12 ukawe fidia ya kila kilichocheleweshwa katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Na kutamkia katika jina la Yesu, kuanzia kesho tarehe 1, kila kilichokuwa kimechelewa, naona katika maono kuna vikwazo vingi, kuna kuta nyingi.
Amen.
Kila kuta lilokuwa limejengwa juu ya maisha yako, wengi mliwaza ikifika Disemba mimi nitakuwa mtu fulani, mimi nitakuwa hivi. Bado inawezekana. Tena Mungu alingoja waone wameweza ili awaonyeshe hawawezi, ili ushindi wake uwe mkubwa. Na kunenea katika jina la Yesu, hakuna atakayefunga miguu yako.
Amen.
Nasikia ganzi kwenye miguu yangu. Kuna watu mlizuiwa kutembea katika hiyo miguu. Anza kutembea.
Amen.
Nasema anza kutembea.
Amen.
Flora, naona umeshawashinda.
Amen.
Anza kutembea, usimuogope mtu yoyote tena. Mungu wako anakupenda. Kama kuna mtu yuko hapa hajampa Yesu maisha yake, hujaokoka, unasema na mimi nataka nitoke leo hapa nikiwa nimeokoka, mtumishi wa Mungu aweke mikono juu yangu, amuingize Yesu ndani yangu. Nyosha mkono wako kule ulipo, unayetaka kumpa Yesu maisha yako. Asante sana. Nyosha mwingine, unataka umpe Yesu maisha yako, utoke hapa ukiwa umeokoka. Niweke mikono juu yako, utoke na Kristo Yesu hapa, ili kila tatizo lipate kizuizi kwenye maisha yako. Nyosha tu mkono wako pale ulipo. Usimwogope mtu, nataka niombe na wewe. Thank you. Simama hapa dada, nikuombee. Wewe ulionyosha mkono, simama tu hapa, usiogope. Nataka nikuombee. Njoo ungane naye, nyosha tu mkono. Njoo ungane naye unayetaka nikuombee. Njoo ungane naye. Mungu uliyeniita nikutumikie. Hawa watoto wako wamekuja kwako, sio kwangu. Wana mahitaji mengi katika maisha yao, mengine hata wao hawayajui kuwa ni mahitaji, ila ni mahitaji zaidi ya yale wanaoyajua. Sasa kwa kuwa wamekuja kwako wewe, ninaomba uangalie ili kila kesi walizo nazo za rohoni uzifute kuanzia sasa. Naiomba damu yako iliyomwagika msalabani iingie ndani yao kuanzia sasa. Semeni Bwana Yesu, utusamehe, utuoshe kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Futa majina yetu katika kitabu cha hukumu, uyaandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia sasa tumeokoka. Madai ya mizimu, mashetani, majini, uchawi wa kila namna, Hauna nafasi sasa. Hauna nafasi. Hauna nafasi. Kuanzia leo sisi ni watoto wako. Hatudaiwi na mshirikina yoyote wala mchawi yoyote. Kuanzia leo neema yako iko ndani yetu. Amen.
Ni heri kuona ndugu njiani pa kwenda mbingu, tukinong'oneza.